Na tukisalia katika maswala ya siasa, chama cha Ford Kenya kimejitenga na mwaniaji wa ugavana katika kaunti ya Bungoma na ambaye pia ni mbunge wa Westlands, Tim Wanyonyi, baada ya kutoa semi jana kuwa hajui chama atakachotumia, ila anachojua hatatumia chama cha Ford Kenya. Wanji Sosti na mengi zaidi.
But the only chama si khema nasio ta Ford Kenya. Eyo ndio ta.
Ni sauti ya mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi akizungumzia uwaniaji wa ugavana kupitia chama cha Ford Kenya, ila hajui atakachotumia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Ujio wa Wanyonyi uliungwa mkono na takriban asilimia 90 ya viongozi wa kaunti ya Bungoma, wakiwemo wale wa chama cha Ford Kenya. Semi zake Wanyonyi zimeshutumiwa na viongozi wa chama hicho wakiongozwa na katibu mkuu John Chikati, ambao wanasema kuwa Wanyonyi sio mwanachama wa chama hicho na semi hizo zinalenga kuwadhalilisha.
At no time have we talked with Tim Wanyonyi, either at management level of Ford Kenya or in a structured way, that he is going to be our governor and we are going to campaign for him. So we are so shocked that he is saying that he is not going to vie on a Ford Kenya ticket as if he's a member of Ford Kenya.
Kama mtu anadai kupigana na chama cha Ford Kenya, he is fighting a losing battle.
Tulikuwa tunatafuta mtu ambaye ama kiongozi ambaye anaweza leta vyama vyote pamoja, anaweza leta wanabungoma pamoja, anaweza leta kabila zote pamoja. Lakini rafiki yangu Mheshimiwa Tim ameonyesha kwamba is not the person that we thought he is.
Kitu ya muhimu ni kwamba mheshimiwa, umetuondolea mzigo ambao ulikuwa mabegani mwetu. Kwa hivyo sisi kama chama cha Ford Kenya tuko kangari na tutahakikisha ya kwamba hata na sisi pia hatukuhitaji.
Seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli amesema kuwa uongozi wa serikali ni zaidi ya usuhuba wa kifamilia, akilenga uhusiano wa Spika Moses Wetangula na mbunge Tim Wanyonyi ambao ni ndugu, na kuhakikishia wafuasi kuwa chama hicho kitateua mgombea atakayechukua hatamu za uongozi baada ya gavana Kenneth Lusaka.
Na siasa ya ugavana katika kaunti ya Bungoma si siasa binafsi ya mtu na nduguye, hapana. Uongozi wa chama, uongozi wa kaunti ni zaidi ya undugu na usuhuba wa toka nitoke. Uongozi wa serikali ama uongozi wa serikali ya kaunti ni tofauti sana na hisia za kibinafsi.
Ford Kenya is going to have its own candidates who will face nomination.
Wametupilia mbali kauli ya kuunga Wanyonyi mkono alipotangaza azima yake, wakisema kuwa ulikuwa mkutano wa kusikiza maono ya uongozi wa kaunti hiyo, wakiahidi kumubwaga ifikapo mwaka 2027.
We were not there as Ford Kenya. We were all as different political parties, and he wanted our support.
Alikuwa anatuambia azma yake ya kuwania ugavana, lakini hakuna wakati wowote tulimwambia tunamuunga mkono. Then jana kilibu yake akiongea is so very bitter with Ford Kenya.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.